Esther, thank you. Oh, Esther kanipa kepo. Yaani ndo ungekuwa wewe shemeji yako ambaye alikuwa boyfriend wako, dada yako alimuiba waoane na kamuoa, lakini hajamzalia, kaja kwako kachetuana na wewe chatu chetu cha kwanza, chatu chetu cha pili, chatu chetu cha tatu, cha nne, ba una mtoto. Dada yako hajazaa naye bado na ndo mke wa ndoa, wewe na ndo mdemu wake wa kwanza, utafanyaje? Hmm? Yani anafanyaje? Na anasema kutoa mimba eti dhambi kwake. Hmm? Anasema aweke mimba but asiwahi rudia tena. Eh? Asiwahi rudia tena. We Feifei, we unajaribu chapati, asirudie tena nini eh? Meneja umesikia? Anaambia eti I keep mimba ila asirudie tena. We kwanza unazijua genye za mimba zinakuwa extra extra large, kubwa kuliko baby. Yeah. Unaweza ukawashwa mpaka ukajikuna hivi na kidole, unawashwa hatari mtu, so poa. So kama hii story ina relate chochote kwenye maisha yako au una ushauri wowote, mtu hapa anakwambia happy, usitoe mimba ila usirudie tena. Anasema usimfiche dadako, nipe diet plan yako nikupe yangu. Kuna watu wanaomba na diet zao. Papa linawasha. Jikune, ukiwa na mimba unakuwa nani ya mwili unakuwa na moto, unakuwa una hisia kali, unaweza ukajigonga. Aki vile unataka chapati mimi njoo na ngano wewe Gigi, nikikuoa unaonaje? Ehe, huyo mimi nimekulia South Africa, naishi Europe. Hata ungekulia kikoa kida, sijakupenda sijakupenda, nakupenda nakupenda, hata ungekulia chooni kama mende, mimi nakupenda nakupenda. Toa mimba, hana cha kufanya baada ya hapo. The charming. Atoe mimba ni dhambi though. Unasikia ushauri huo? Mr. Mage anasema Gigy Money nakupenda, anaambia futa makeup ulale, hujui ngoja hujui usiku baby girl. Wewe kwako usiku unafanya nini hapa? Sura kama kinyayo changu nimetoka kukanyaga mavi ya ng'ombe. Mpumbavu wewe. Usiku. Wewe usiku kwani uko saa ngapi? Au wewe kwani wachawi? Au uko nje ya nchi? Umejuaje usiku kama niko Paris je? Eti. Sijasema kama niko Paris. Kama niko Marekani ndo pana kucha. Why you force me to be usiku? You know where I am? Yombo Msukuma, ngoja ni kwa kuna mtu ana, hey, hello, hello from Paris, Yombo.
Gig. I'm here from Dubai.
Someone is telling me delete your makeup is night. I'm like, why? Delete how?
Wewe mbona haujatuambia wakati unasema nafutulisha kweli Gigi?
Lini? Unataka kufutulisha nini?
Na unavyojua mimi ninavyopenda kula kuliko kuishi.
Wewe unapenda kula kuliko kuishi?
Ulisema unafutulisha sijui kabla ya siku ngapi chuna birthday, mimi nawaza keki
Si bado, si hata Idi bado. Ah, futuru, una daftari wewe?
Hiyo ulisema unafutulisha, mimi nawaza tangu siku hiyo.
Bana, sasa kama ndio hivyo Yombo, nisaidie kuarrange.
Mimi naweza ni wewe tu. Kwanza mimi napia kwenye mashughuli, kwa hiyo ni wewe hata ukitaka niandae futari naandaa.
Umekuwa nani? Eshabuete au Shishi Baby?
Kwenye live yako ghafla ni yakuta unamchamba mtu sijui kaenda karudi sijui umevaa nanili sijui kaenda Kariakoo sijui kigodoro kimefanya nini, nikasema hey, leo amekuchokoza na nini?
Ah ah. Yaani tu unakuta bwana mtu amenikomentia tio, una hela ya kwenda kufanya surgery Uturuki, una shape. Wewe mimi sina hela.
Eh? Na sino nataka au nianze kuambia hela zako zikoje?
Waambie.
Hawa wajua wanajifanya vielele hawajui kitu.
Hawa ni vielele kabisa. Gigy ana hela nyingi, Gigy ana hela sana. Ana uwezo wa kununua pumzi za dunia nzima afu akaziweka ndani akazihifadhi kama naomba moja moja. Mimi namjua Gigy.
Waambie, waambie, waambie. Mimi bado
Aje ataka plastic surgery ya kalio liende wapi? Wewe ulionalo aliwatoshi.
Wanataka tako linizidi kwenye kulala.
Kwanza tako kubwa hata ukiwa na gari alinashinda kuenea. Wewe unataka tako kubwa ulipeleke wapi?
Jamani. Wanani, ila ukikutana na mdada mwenye sajali anatishia amani yombo.
Wewe, tena hao wakishalewa ndo wapandaga juu ya meza anavunja analipa na bili. Bora hata wewe huna kalio.
Yombo msenge. Enda. Wanapandaga juu ya meza, wanavunja meza, wanapanda Sema kweli.
Hao ndio wale wakishapiga savana.
Eh, kwa sababu anataka kushindanaga na mimi.
Umeona wenye mashepu wakishapiga savana mbili waga zinapanda hapa. Wanazila piano wanapanda juu ya meza. Amba we, mara meza kule.
Hiyo kama kuna mtu nimemuona hivi imemtokea. Au mwingine anataka kukuruka hamba we, alafu kaeka maziwa feki. Hayaendi sasa, anabaki tu pale pale hamba we.
Akishalewa moja linashuka na sahau kama ni ya bandia, anaona maziwa matatu, kumbe lingine lishashuka chini. Sasa.